Kumshukuru Mungu kwamba jioni leo tumemaliza mazoezi yetu salama. Kwa ni kumshukuru Mungu katika hilo kwamba mazoezi yamemalizika salama. Kilichobaki ni kuwaombea afya njema kwa kesho amke akiwa na morali ya hali ya juu. Lakini kuelekea mchezo wa kesho imewekewa kabisa hautakuwa mchezo mwepesi. Kagera Sugar na alama 2, Polisi na alama 2. Timu zilizosalia ambazo hazijapata matokeo yoyote mpaka sasa hivi ni Polisi Tanzania, Kagera na EF. Kwa kila mmoja kesho anataka kuingia kwenda kuwapa heshima mashabiki wake. Tunaamini itakuwa hivyo. Lakini kwetu pia tunataka tukapata matokeo ya kwanza ya ligi mbele ya Kagera. Na Kagera anataka kupata matokeo ya kwanza mbele ya Polisi. Kwa hiyo haitakuwa mchezo mwepesi. Lakini mwisho wa siku lazima tuje tukawaheshimu Kagera, tunawaheshimu wako nyumbani kwao, lakini mwisho wa siku lazima tupambane tutafute matokeo alama tatu.
Msimu uliopita hakuna aliyemtambia mwenzake, nikimaanisha kwamba mechi zote mbili mlitoka sare. Vipi, mwalimu ana mipango gani kuhakikisha kesho Polisi Tanzania mnapata alama tatu?
Kama nakwambia, mechi ya kesho sasa tukae nyuma, tutaanza kwa kushambulia mwanzo mwisho. Ni mechi ambayo ukiangalia mazoezi ya mwisho mwalimu, mazoezi aliolenga kwenda kuwashambulia mwanzo mwisho Kagera na sio kupaki basi. Tunakuja kutafuta matokeo kesho. Tumekuja Mwanza kuhakikisha kwamba alama tatu ndio salama yetu. Ukikosa alama tatu kesho, baki unakwenda kuweka vichwa vya wachezaji wetu katika msongo mkubwa wa mawazo, michezo sita bila kupata matokeo. Kwa hiyo haitopendeza. Lazima tukapambane, uongozi watambua umuhimu wa mchezo wa kesho, benchi la ufundi wanatambua na wachezaji nao wanatambua. Kwa hiyo mmoja mmoja tumwambie umuhimu wa mchezo wa kesho upoje. Lazima aende akajitolee, lazima aende akaipe heshima Polisi Tanzania. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kupambana tukiamini kabisa kwamba haitakuwa kazi nyepesi, lakini mwisho wa siku lazima tutafute matokeo ya alama tatu. Ukisema ukikosa matokeo kesho alama tatu, maana unazidi kudidimia na unarudi kushika mkia. Nataka kubaki sisi chini baki katika kushika mkia. Nataka tuanze kuwakimbilia kwa karibu. Na bahati nzuri ukiangalia yetu msimu huu mpaka kufikia raundi hii ya sita, ingia kwa raundi ya saba, hakuna alomkimbia mwenzake akamwacha mbali sana. Kwa hiyo ukipata matokeo mechi ya kesho, mwasogelea waliokuwa juu yako na wengine wanaweza kuwa wanawashusha. Kwa hiyo matokeo yanakuwa kama hivyo. Ukishindwa kupata matokeo, maana wanazidi kukuacha juu yako. Na tutakiwa kuacha mbali. Tutakuwa tukue karibu karibu nao ili itakaposta kuja mzunguko wa pili la salama, basi tutakuwa tumeshatangaza kazi zetu vizuri.
Ripoti ya mwalimu inasemaje? Kuna wachezaji ambao mtawakosa kwenye mchezo huo?
Katika tunasafiri nao wote hamna anayekosekana. Ambao hatakosekana na wale ambao wamebaki nyumbani ambao bado afya zao ziimarika sana. Kwa wale ndio wamebaki nyumbani kama wachezaji 8. Lakini wachezaji waliosalia tusafiri nao 22 wako tayari kwa mapambano.
Tukiachana na mchezo wa kesho, Hassan Juma, kuna taarifa iliyotoka mapema hii leo TFF kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wenu Metacha Mnata. Klabu iliyomsajili imeweza kufungiwa. Nyie mmelipokeaje hili?
Mimi niseme tu kwamba kwangu mimi kama Hasani, ukiniuliza nitasema kwamba haki imetendeka kwa Polisi Tanzania. Wako waliotubeza wakatuona sisi ni wasanii katika hili, wako waliotushangaa wakatuona kwamba sisi tumeungaunga, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu kwa maana kwamba wenye mamlaka na mpira wetu wameona kwamba kuna makosa katika taratibu za usajili wake mchezaji wetu huyu. Kwa sheria imefuata mkondo wake, haki imetendeka, tunamshukuru Mungu kwamba haki imetendeka. Lakini kama uongozi bado hajatoka na kauli, nadhani watajadili baadaye hapo kesho baada ya mchezo wetu dhidi ya Kagera au kesho kutwa tutaangalia nini cha kusema baada ya hapo kama uongozi.